Haleluya, DJ tuende sasa.
Haya, dira dira.
Paza sauti yangu. Wamama wanasema mkaribishe wamama. Mama kanisa aliwaleta wenye kurudisha, nataka wamama furahieni, mmekaribisha wageni. Eh? Ajihisi kwa sawa. Shika tu yeye tumwambie bwana. Pole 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 pole. Sio kama hata wewe walikaribisha jamani. Wewe wamama wacha mchezo wewe. Wewe wamama. Ama niseme hao wasichana simameni haraka. Wamama wako ndani ya nyumba ni wasichana. Wasichana, simama mkaribishe wageni jamani. Kuna muziki wa Yesu jamani sasa. Kidogo. Jiandaa moyo wako.
Wache kuangusha
Wapi shangwe na vigelegele? Asante Mungu kwa ajili ya wageni ambao umetupa siku ya leo. Haya, DJ, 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 DJ. T, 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 Jesus. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Haleluya. Unapoingia katika nyumba ya Bwana, usiwe mtu wa kujihurumia. Jua kwamba uko mahali pazuri na utatoka mahali hapa kama mizigo yenye ulikuwa umebeba zote zimefanya nini? Ni wewe kuamini. Siku ya leo jiwe liliondolewa, Yesu akafufuka. So ukiendelea kuwa mnyonge, hilo jiwe litaendelea tu kukufinya. Uamini siku ya leo likaondolewa, ukatoke mahali hapo ukiwa huru. Haleluya. Amen. Ningeomba tukeze tusimame, nataka kukaribisha matangazo. Maliza matangazo.
Mimi ni wa Mungu, mimi ni wa Mungu, mimi ni wa Mungu, mimi ni wa Yesu, mimi ni wa Yesu, mimi ni wa Mungu, mtoto wa Yesu, mimi ni wa Mungu, mimi ni wa Mungu. Madhabahu ya giza nawavuta leo, hatanifunga tena, nawavuta leo, hatanikalia tena, nawavuta leo, nitafaulu maishani, najitabiria, umenifinya muda mrefu, nakataa, eti kwetu hatusomi, nakataa, boma yetu hatuolewi, nakataa, eti hatujengi nyumba za maana, nakataa, mimi ni wa Yesu.
Haleluya. Nakataa mipango za laana jamani.
Umasikini sitaki mimi. Mimi ni wa Mungu, mwana wa Mungu, ni wa Mungu, agano la Mungu, mapatano ya mizimu ya kwetu hayanihusu, maagano ya mababu zamani sikuwepo.
Ya Yesu. Yes.
Mimi nimenunuliwa kwa damu ya Yesu, mimi nimetengenezwa kwa mikono ya Mungu, mimi ninaishi sana kwa ahadi za Baba, ikiwa madhabahu ya kwetu hapana, mimi nakataa
Saidia watoto kukataa jamani.
nakataa agano ya kwetu hapana, nakataa babu za mababu hapana, nakataa kwa baraka hapana, nakataa na mikosi hapana, maagano ya waganga hapana, sitaki mimi umasikini na kuchoka hapana, kuchekelewa kwa kijiji
Tuwasaidie jamani. Wewe ukisimama pia hiyo madhabahu itakufuata. Nakataa katika jina la Yesu. Kuchekelewa kwa salama tunakataa.
kulia kila siku kuchekelewa na watoto
Unaona Eliana vile anataka kutoka.
ovyo ovyo,
Alafu unamkalia kwa
kwa maishani wewe nakataa, navunja mimi
hujui. Vunja yote.
Mimi ni wa Mungu, mfano wa Mungu. Ni wa Mungu, agano la Mungu. Ni wa Mungu, agano la Mungu. Tena urithi wa ahadi za Mungu. Si sababu ahadi za Mungu. Kama ni utajiri lazima nitajirike. Kama ni kufanikiwa lazima nifanikiwe. Kama ni ndoa nzuri lazima niolewe jamani. Kama ni mafanikio lazima nifanikiwe. Waliopatana wazazi wangu na maagano ya kwetu hayanihusu mimi. Waliopatana wazazi wangu na maagano ya kwetu hayanihusu mimi. Ikiwa madhabahu ya kwetu hapana, mimi nakataa uchawi wa kwetu hapana, nakataa agano ya kwetu hapana, nakataa babu za mababu hapana, nakataa hapana,
Kwa baraka laana na mikosi
hapana,
maagano ya waganga sitaki mimi umasikini na kuchoka
hapana, hapana,
kuchekelewa kwa kijiji
hapana,
madharau ovyo ovyo
hapana,
kulialia kila siku
hapana,
kuchekelewa na watoto
hapana,
kufutwa kazi ovyo ovyo
hapana,
kuhangaika maishani
hapana,
kata kata kata
hapana,
kata kata kata.
Watoto wanakataa jamani, na wewe
Mwana wa pwani nilifanya
Kula muziki wa Yesu sasa. Mwisho mwisho. Amen. Wako na wimbo mmoja ingine na sana usikuwa ni wewe mmoja unatangazwa na nabii. Wala ambao wanapenda unabii.
Nabii, wewe ni nani katika nyumba ya Mungu? Sura ni ngeni wala haufanani. Eti nabii, baba yako ni nani? Umetoa wapi injili unayoihubiri? Huna adabu, huna nidhamu, kinywa kichafu. Nabii tapeli, unadanganya wana wa Mungu. Eti mhudumu wako, kumbe ni malaya wako, kumbe huko nako uko ulevi na madawa umo. Kuna chuma hicho kimeza hata kama cha moto. Huna adabu, huna nidhamu, kinywa kichafu. Nabii
Chunga usigongwe tena jamani.
Kula chuma,
Wanasema toka kwa hiyo nyumba.
kula chuma
Hama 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 jamani.
wewe, kula chuma hicho, tapeli mkubwa, mtumishi wa Mungu mwango, kula chuma hicho. Imeenda, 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 imeenda. Kwetu tunao manabii wanenao ukweli, wakinena ni Mungu amenena, wakiachilia Mulevi si kidogo, nabii kula chuma hicho, kula chuma hicho kimetenda kama cha moto, cha moto. Una adabu, una nidhamu, kichwa kichafu, nabii feki we, kula chuma hicho, chuma hicho, mtumishi wa Mungu wangu, kula chuma hicho kama cha moto, nabii feki wewe, kula chuma hicho, chuma hicho, mtumishi wa Mungu wangu, kula chuma hicho, imeenda, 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 imeenda.
Hawataki kupatikana kwa vikao vya watoto wengine jamani.
Miujiza. Baada ya mtu kupona usitende dhambi tena, maana kwa madhabahu unaweza ukapona kabisa, lakini muujiza unatunzwa na maisha yako. Wai wewe na injili yako ni tofauti, ni mjanja mjanja vimacho kama kina unakaza sauti we msela anajua hiyo atawapiga debe wanayo haya wakuwai. Kijana mvivu uliyekimbia majukumu, umekuja kwa Mungu ili upate japo kidogo. Unadharau wakubwa, ushauriki kabisa kwenye kumbi za starehe, nabii unaonekana. Hata serikali iliyokupa usajili unaidhalilisha ionekane haiko makini. Alo nabii feki we, kuna chuma hicho. Kuwa makini, Mungu haziakili. Unajipangana wewe na kizazi chako, unamkana Yesu hadharani madhabahuni. Injili ya kweli umeikataa. Yesu ni Bwana, inajulikana, tena ni Mungu, mwingine hakuna. Mwenye sikio wasikie, Roho anena na kanisa. Yesu anakuja, si muda anarudi. Niambie, ambie, ambie. Kuna chuma hicho kimetenda kama cha moto, cha moto. Kuna adabu, kuna nidhamu, kinywa kichafu. Wewe, kuna chuma hicho, chuma hicho, mtumishi wa Mungu wangu, kuna chuma hicho, wewe, kuna chuma hicho, chuma hicho, mtumishi wa Mungu wangu, kuna chuma hicho. Imeenda, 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 kote, imeenda, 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 imeenda.
Taka tumtolee Mungu sadaka. Ngomba tusimame. Inua tu juu mwenyewe sadaka yako na ukanene jambo kwa ile kujitoa ama kutoa kila ambacho Bwana ameweza kubariki nacho wiki mzima, na ungependa kumtolea shukurani siku ya leo, kumwambia asante Bwana kwa ajili ya uhai na uzima. Nena tu jambo ukaambie Mungu akaweze kutenda kutokana na sadaka yako. Hata kama iko kwa simu, wewe inua mkono wako juu mwenyewe, tabiri tu neno ama nena tu na kinywa chako kwa ajili ya hiyo sadaka. Ndiposa unapoleta katika madhabahu ya Bwana mwenyewe umeanza kujitabiria, unataka Mungu akatende nini kulingana na hiyo zaka ambayo unaenda kumtolea. Baba, unaweza, unastahili Jehova, ninakuja mbele zako Mungu wangu kwa ajili ya sadaka nitakayokutolea Baba, naomba tu mfalme wa ajabu ukatende wa leo. Watoto wako wameinua zaka zao mfalme. Kuna wale ambao watatoa kupitia kwa njia ya simu, wengine watatoa kupitia Jehova Jire kwa mikono zao. Naomba tu mfalme wa ajabu anapokutolea kulingana na kila mmoja ambaye amenena, mfalme wa falme, wache ukaweze kumtimizia na kumtendea kulingana na haja ya moyo wake. Yesu, tawala na ukatende kwa kweli, Mungu mwaminifu. Sadaka hii tunaibarikisha mbele zako tunapokutolea Bwana, wache ikawe ni sadaka ambayo inanuka manukato mbele zako. Tawala Bwana mabwana, kwa maana unaweza. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Na leo ni baada ya mchungaji, siku ya fungu la kumi. Kama uko na fungu lako la kumi pia unaweza ukatoa na Mungu atatenda mema.
Wewe DJ, kaa hapa. Achana na watoto. Kama msiti hiyo. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Ya tumwambie Bwana Baba, haleluya, tumwambie Bwana asante. Ya tumwambie Bwana Baba, haleluya, tumwambie Bwana asante. Ya tumwambie Bwana Baba, haleluya, tumwambie Bwana asante. Nikialika waimbaji tafadhali. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Ya, tumwambie Bwana asante kwa baraka, tumwambie Bwana asante. Ya, tumwambie Bwana Baba kwa uzima, tumwambie Bwana asante. Ya, tumwambie Bwana asante. Amen. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa ajili ya watoto wako wameweza kutolea zaka zao. Bwana majeshi, nazibarikisha na kuziweka wakfu mbele zako kwa kazi ambayo itatenda mfalme wa ajabu. Mungu wangu, yeyote alitoa akiwa na mahitaji mbalimbali kulingana na kazi itakayofanya katika nyumba yako, wacha baba yangu ukaweze kumtendea. Bariki kila mmoja kwa kweli, Mungu mwaminifu, na yule ambaye ametamani ndani ya moyo wake akakutolea, lakini baba yangu hajawezewa, naomba tu mfalme wa ajabu, kulingana na tamaa ya moyo wake, wacha ukaweze kumtendea. Tawale Ebeneza, kwa maana unaweza, katika jina la Yesu Kristo nikiamini, amen. Waimbaji, mngekuwa mmefika mahali hapa, na nawapea tu dakika 5 kwa sababu time yangu haiko upande wenu.
Bariki, bariki. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Bwana ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, Bwana ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, Bwana ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, siku zote ni Bwana, ni Bwana, Bwana ni Bwana.
Loketo, tena loketo, shika loketo, tena loketo, zunguka kwa Yesu, zunguka, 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 zunguka. Wapi vigelegele? Ubarikiwe, ushangae, ubarikiwe, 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 ubarikiwe. Kitambaa, tafuta kitambaa, tafuta kitambaa kila mtu. Tunamalizia, kila mtu atafuta kitambaa. Kila mtu atafuta kitambaa. Ametukuka, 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 huyu Yesu ametukuka, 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 ametukuka. Yesu, Yesu, Yesu ametukuka. Yesu, Yesu, Yesu ametukuka. Yesu, Yesu, Yesu ametukuka, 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 ametukuka. Iwe Nairobi, ametukuka milele. Iwe Nairobi, iwe Kitale kwetu, iwe Mombasa. Ametukuka, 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 ametukuka. Wewe, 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 baba yangu, umekuwa mwanzo baba, wewe mchungaji wangu, wewe baba yangu, wewe msaada wangu, wewe mzazi wangu, wewe mzazi mwema, ni wewe, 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 ni wewe. Mutwariro bapima pressure. Mutwariro bapima pressure. Yesu dirano, dirano, Yesu dirano, dirano, Yesu dirano, kushona, Yesu dirano, kushona, Yesu dirano, kichuna, Baba dirano, Yesu dirano, Baba dirano, ichuna, Yesu dirano, Yesu dirano, Baba dirano.
Tuende mbele za Bwana. Ambia tu Baba Yesu, naomba ukanishike mimi. Ile wimbo unasema Yesu anishike. Mahali ambapo unaambia pia Baba Yesu. Siku ya leo sitaki kutoka mahali hapa jinsi nilivyoingia. Baba nishike mkono.
Ni wewe Bwana usiyeshindwa.
Wacha tuamini kwa ajili ya leo. Yeye ni mwaminifu na yeye ni anaweza na anakujua vyema, anakutambua vyema. Na kwa maana ni wewe kuamini kutoka ndani ya moyo wako nini ambacho unataka Bwana akutendee, na kupitia imani yako, wakati neno linapoenda kuja, kupitia imani yako na kujiachilia kwako, Mungu anaenda kutenda. Mungu anaenda kufungua, anaenda kuondoa ile jiwe ambayo umekuwa unapitia kwa muda mrefu. Asante Baba yangu.
Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako nikisema ni asante kwa ajili ya mchana wa leo. Asante Adonai kwa ajili ya mtumishi wako, ninamweka tu mikononi mwako Jehova. Baba, najua kwamba umeshamwandaa neno ambalo umeweka ndani ya kinywa chake Mfalme, wacha lisiwe neno la kawaida Bwana. Anaposimama tusimuone jinsi tumemzoea Baba yangu, bali utisho wako ukajidhihirishe Bwana. Anapoenda kusimama Mfalme, neno ambalo umeweka ndani mwake linaenda kuwa na baraka na manufaa ndani ya maisha yetu. Baba, tutawale Mungu wangu, nasi Baba tumenyenyekea chini ya miguu yako, tunafungua tu masikio yetu Baba, tunaomba Bwana mabwana, neno hilo Mungu wangu linapoingia ndani mwetu, wacha likafanye kazi. Tawala Mungu wangu Jehova. Roho ya kiburi na ignorance ndani mwetu tuondolee. Roho ya uzembe na usingizi Baba tuondolee. Baba, tawala kila mmoja. Watu wengi Mfalme, wakati nafika ni wakati wa neno, wanakaa kuboeka, wengine wanatoka Baba yangu, lakini naitisha roho yako ya utulivu wakati neno linaendelea Bwana, Roho wako Mtakatifu akafanya msako. Tawala Baba yangu, mtumishi wako namweka mbele zako Bwana Yesu, ukamlinde ukamzingira kwa kutoka moto Bwana. Takaza kinywa chake Mfalme, kwa jambo lolote atakalo nena Bwana, akanena linalotoka kwako. Tawala Baba, kwa maana unaweza. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Piga Yesu makofi unapopanga kiti chako. Haleluya. Haya, sugua mikono yako, sugua mikono yako. Nikisema moja ni moja, mbili mbili, tatu itakuwa shangwe na vigelegele. Mungu atatenda mema. Naona nimefungana virago zangu, mko tayari tu. Amen. Bwana asifiwe. Sugua mikono. Naona mmenyamaza. Moja. Aaron na Mildred mko na kesi. Mbili. Tatu.
Haleluya. Salimia mwenzako niaba yangu, mwambie ubarikiwe sana.
Barikiwe sana.
Haja kujibu?
Alikuwa amekataa, amesema amen.
Eh? Haja kujibu chochote?
Amesema amen.
Ah. Kwa Khaemba. Unajua Khaemba? Unamjua?
Mark Khaemba.
Mark Khaemba. Sawa. Kama unamjua wewe ni Moroni. Bwana asifiwe. Sababu kule wananijua. Karibu sana. Hii ndio IPHC sasa. Sasa umefika nyumbani.
Amen.
Bwana asifiwe. Usipige makofi vile mimi nilikupigia ukikuja bwana. Mwambie karibu nyumbani.
Karibu nyumbani.
Ya, tunafurahianga sana watoto wetu wakitoka nyumbani wakikuja hawaingii mahali ambapo ni pabaya. Wanapata msingi ambao iko nyumbani pia iko Nairobi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana, Mungu akubariki.
Amen.
Jambo lingine kabla sijaenda, I think sijui kama wameanza live, I don't know. Naweza kuya kwa kazi njema na ufufuo wa Roho Mtakatifu ambayo Bwana umetuahidi kutuachia. Umefufuka na sisi Bwana tunashukuru kwa maana hata nasi ndani ya maisha yetu tumeanza upya tena. Naomba tuwe wasafi, tuwe wasafi, tukombolewe kutoka kwenye dhambi, na hili neno ulibariki na utukufu kurudie kwa jina lako Yesu, nami natakuomba. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Simama kwa miguu zako. Salamia watu watano wenye unajua wanaweza kubariki. Hadi ukiwasalamia anaweza toka hapo kitu.
Hey. Moja ni huyu. Achilia kitu. Achilia kitu. Achilia kitu.
Sivyo hivyo Mungu alikusudia.
Amen.
Rudia. Ambia jirani yako sasa, muonyeshe kidole. Mwambie. Mwambie kwa sauti jamani. Vile watu walizania utakuwa, sio vile Mungu alivyokuzania. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu na asifiwe. Sijui kama nitapata mkalimani. Kalimani? Ako eh? Amen. Lugha yote unataka. Hata ukitaka Kiburundi just ongea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie vile watu walizania utakuwa, sio vile Mungu alizania utakuwa. Haleluya. Wale ambao walikuwa mahali hapa siku ya jana,
Those who were here yesterday,
niliwaambia kwamba tulikuwa na mtu mmoja jina lake Zedekiah.
I told you that We had one man the name Zedekiah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na walipogonjeka, ilikuwa imemwashiria kwamba lazima akufe.
When he was sick, He was forced to die.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika hiyo hali,
But according to that situation,
Mungu akatuma Isaya,
God sent Isaiah.
Akaambia Isaya, enda kwa Zedekiah.
God told Isaiah to go to Zedekiah.
Enda kwa Hezekiah mwambia kwamba anaenda kukufa,
Go to Hezekiah and tell him that I'm going to die.
Hataishi.
That you're not going to live.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Isaya akaenda kwa Hezekiah,
Now Isaiah went direct to Hezekiah and he told Hezekiah, the sickness that you are passing through is true, you are going to die.
akaambia Hezekiah, hii magonjwa unayogonjeka ni ukweli, wewe unaenda kukufa. Akatangaza, unajua mtu akikwambia utakufa,
You know when somebody tells you that you are going to die,
kama kuna siku nilisikia kwamba walisema dunia inakwisha.
When they say, nilisikia kwa
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia ukitangaza kwamba dunia inaenda kuisha,
I get an announcement that the world is going over.
Na wakati huo huo watu wakauza mashamba, watu wakauza, wakasema wewe mke wewe enda tu kivyako.
At that time, the people were selling their lands. The people were selling their properties.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha kushangaza, yule aliambia watu dunia inakwisha,
What is amazing, the one who was telling people that the world is going on, he died and left the world.
alikufa akawacha dunia. Piga Bwana Yesu makofi.
Amen.
Isaya akaambia Hezekiah, ni ukweli wewe unaenda kukufa.
Isaiah told Hezekiah, it's true you are going to die.
Uliza mwenzako, wewe ungefanya nini?
Ask your neighbor, you, if you are you, would you die?
Anasemaje?
What does
Eh? Amekubali tu nitakufa tu kiovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanataka kwenda mbinguni?
How many want to go to heaven?
Inua mkono wako kama unataka kwenda mbinguni.
If you want to go to heaven, just raise up your hand.
Bwana, unapokuja kanisani, tunakuja kanisani tufanye mema twende mbinguni.
When you come to church, come to church to do the truth.
Kwa hiyo inua mkono wako kama wewe na mimi tunaenda mbinguni.
Raise up your hands so that you can
Mwambie kwenda mbinguni lazima uende spirit, sio wewe.
Yeah, you got to go in the spirit.
Wewe lazima tukuzike.
Amen.
Hezekiah aligeuka
Hezekiah turned around and he goes to the wall and told Jesus, God, hey, dying now.
na akaenda ukutani, akaambia Mungu, kukufa nayo hii hapana.
No, I don't.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo mimi Mungu,
There, God,
wacha niendelee kumekameka kidogo.
Let me continue.
Bwana asifiwe.
Amen.
Natumai hata Hezekiah alikuwa anaomba Mungu, akiambia Mungu, na hii sasa hii Mungu, sasa hii miaka bado nivumevume kidogo.
I think Hezekiah was just praying to God and telling God that that I will you alive this time. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hezekiah akaomba, Mungu akatuma Isaya, akaambia Isaya na kwake tena, umwambie Hezekiah nimemwongeza miaka 15.
Hezekiah prayed. God sent Isaiah. Told Isaiah, go to Hezekiah again. Told Hezekiah that years.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Hezekiah akawa na furaha.
Hezekiah was very happy.
Ndiposa leo nataka nikuambie, kuna watu walijua Hezekiah anaenda kukufa, Kuna watu unapopitia kwenye shida wanajua utakufia hapo.
That's why today I want to tell you. There are so many people who know that Die. There's so many people when you going through temptation, they say you are going to die.
Kuna watu wakati unakwenda hospitalini wanajua utakufia huko.
There's so many people who when say you are going to hospital, going to die.
Kuna watu unapoenda kazini wanajua utafutwa.
When there's so many people say that you are going to be eliminated from the job, I want to tell you, go tell Isaiah, go to Hezekiah, tell him that me, I God, I say,
Lakini nataka nikuambie, Mungu akaambia Isaya, enda kwa Hezekia, umwambie mimi Mungu ninasema hivi, nimempa miaka 15 ya kuishi.
nimekuongezea miaka 15 ya kuishi.
Mtu apigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kama uko katika nyumba ya Bwana sema amen.
Nyasaye bole amen.
Kama unakufa leo sema amen.
Lika turuko sasa bole amen.
Huyo anakufa.
Una
Amekubali.
afukire.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Inua mkono wako hivi.
Raise your hand.
Patia mwenzako high five tano.
Give it to our friend five high fives.
Mwambie hii dunia yenye tunaishi, tunaishi lakini mbinguni hatutaki.
That hatutaki.
Leo nataka nikuambie hivi.
Today I want to tell you this.
Mungu akamtoa mwanae Yesu Kristo.
God, He chosen his only begotten son.
Wayahudi wakamtesa.
Abantu bale bamupesa shida.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakamnyanyasa, wakasaliti Yesu.
Bamutesa sana. Bamala bamsalita Yesu.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Je, kanisani kuna Mayuda?
Hey, this time there is
Mayuda, bebeni mikono tuwaone.
Yuda, raise up your hands so that I can see you.
Yuda hakuna.
They cannot raise.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Yesu alipoletwa duniani huu,
When Jesus was brought to this world, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema alikuja kama mkombozi, sio mtu wa kawaida.
The Bible says he came like a conqueror. It's not like a somebody else like you.
Na wakati alipozaliwa,
When the time he was born,
ninyi wamama mnazaliwa hospitalini,
your mama, you are going to give a birth in hospital.
wengine mahali pazuri,
Wengine place that you are given a towel.
mnaletewa taweli mzuri, napkin sawa, lakini Yesu Kristo aliweza kuzaliwa katika hori ya kulia ng'ombe, mahali pachafu.
Napkin is okay. But Jesus Christ alizaliwa yeye sehemu mahali
Ndiposa sisi tuvae manguo, ndiposa sisi tuinuliwe, ndiposa sisi tuwe wasafi, ndiposa sisi tukombolewe.
Yes. So that we can be uplifted. So that we can be holy. So that we can be conqueror.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi na useme amen.
Amen.
Yesu alitembea na Wayahudi miaka mingi.
Jesus walked with the Judas for a long time.
Jewish.
Jewish.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alitembea na Wayahudi kipindi cha muda mrefu sana.
Jesus walked with the Jews for a long time.
Na alipochukua wanafunzi wake 12,
When he decided to took his disciples,
unataka kuniambia Yesu Kristo hakujua amechukua kamkora ndani?
we want to tell you that Jesus did not know that if he has chosen the wrong person among them.
Unataka mniambie wakati uko hapa hakuna kamsaliti hapa?
We want to tell you that when you are here, there's no any betrayer here.
Aha, kuna kamsaliti hapa.
Kuna betrayer here.
Angalia mwenzako kwa macho.
Well, look at your neighbor, his eyes.
Angalia mapua yako utaona kama ni msaliti.
Look, mapua. You see if he is a betrayer.
Ukiona anasema tu hii ni yule.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri sana.
Clap to Jesus.
Nabii Isaya alikuwa ameshaandika akasema kwamba mkombozi atazaliwa katika Bethlehemu, atakayekomboa ulimwengu katika dhambi zake.
Prophet Isaiah could already written and said that the conqueror is going to be born in Bethlehem, who is going to conquer the Bethlehem.
Na ukweli Yesu Kristo anakuja kutukomboa.
And it is true, Jesus Christ came to conquer us.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Basi wakati Yesu Kristo
Now the time Jesus Christ,
aliweza kusalitiwa na Yuda Iskarioti,
when he was betrayed with Judas Iscariot, the Bible tells me
maandiko inaniambia ya kwamba Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi 12
that Jesus Christ had 12 disciples,
na akajua Yuda Iskarioti atamsaliti.
and he know that Judas Iscariot is going to betray him.
Wajua mimi nikiwaangalia hivi najuaga huyu Hatumalizi na hii safari.
You know, when I saw you, when I always saw you, I know I see someone here. You could not finish the race.
Huyu atakeuka mbele.
This one is going to be like
Mchungaji anajuanga.
the pastor always know.
Ni vile hawezi kusema.
Yeah, ni vile he
Na anajuanga huyu anaenda kuinuka.
He knows this one is going to be uplifted.
Huyu anaenda kuinuka, lakini atakuwa na changamoto, anahitaji maombi.
This one is going to be uplifted, but the temptation will be.
Yesu akaandaa meza.
Jesus prepared a table.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati huo maandiko inasema
At that time the Bible says,
alipoandaa hiyo meza, akaweka kikombe na mkate, Wakakaa katika meza.
when he prepares the table, he put there a cup and a bread. They sit at that table.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akasema, amini amini nawaambieni,
Jesus said, I tell you,
mmoja wenu
among you
atanisaliti.
Is going to betray you.
Yesu akawapatia onyo
Jesus gave them.
Na akasema, ole wake atakaye saliti mwana wa Adamu.
Yes.
Ingelikuwa vyema mtu huyo hasizaliwe.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Petero akasema, Bwana, ni mimi.
Petro said, Hey, it's me.
Yohana akasema, hey, ni mimi.
Yohana,
Yesu akamwambia, ni yule ambaye nimekunywa naye kwa kikombe kimoja, yule ambaye tumechovya naye kwa kikombe kimoja, huyo ndiye atakaye nisaliti.
the Jesus answered them, the one we we have drunken Is that one is going
Yuda akakuja na macho kubwa kama yangu, akasema, ni mimi Bwana.
Judah came with the And said, It's me, Jesus.
Yesu akamwambia, wewe umesema.
Jesus said, you have said.
Kwani watu ambao wanasaliti wengine wanatoka nje ya kanisa?
Kwani those people who betray others, they come
Si ni wale ambao tunaomba nao pamoja? Si ni wale ambao tunaruka nao pamoja? Si wale ambao tunasema Bwana asifiwe, wanasema wote pamoja? Yule ndiye atakaye kuja kuambia kanisa ni baya.
Yes.
Yule ndiye atakaye kuja kuambia usiende kanisani.
Yes.
Yule ndiye atakaye kupatia fitina.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msingojee uchawi mwingine.
Don't wait to
Uchawi ambayo iko siku hizi ni watu kutoa watu katika wokovu.
Amen.
Haikumaliza muda mrefu.
It didn't finish a long time, a short time.
Yuda akawa amepewa pesa za kumsaliti Yesu.
And Judah was given money to betray Jesus.
Unaweza kutamani kwenda kwa mtu,
You can be feeling to go to somebody.
Unapoenda katika nyumba ya mtu, nimeambia Rosi kuja huku kwangu tusemezane.
When you go to a house of You tell Rosie, come, come what
Rosi anafikiria apostle ako na neno la kunipatia na kunihimiza.
Rosie think that the apostle is having a very special one for encouragement.
Anapata apostle ametengeneza mkate na Blue Band pale.
You get the apostle has already prepared
Akisha kunywa kikombe ya kwanza, kikombe ya pili,
Rosie have taken that two cups already.
Apostle anaanza kumwambia vile kanisa ni baya.
Apostle started telling the cancer the way it is bad.
Kuna watu kama hao katika nyumba ya Bwana.
There's those people in the house of God.
Kuna watu kama hao katika nyumba ya Bwana.
There's those people in the house of God.
Inua mkono wako.
Just raise up your hand.
Sema, e Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Nisiwe na roho ya Yuda Iskarioti, maana nitakufa.
Nisiwe na roho ya Yuda Iskarioti. Maana nitakufa.
Nami nataka kuishi, kushuhudia matendo mema na mazuri ambayo umeniahidi.
Nami nataka kuishi, kushuhudia matendo mema Na mazuri ambayo Eh, Bwana nisaidie.
E Bwana nisaidie. Maandiko inasema kwamba
The Bible says
wakati walipomzika Yesu,
the time Jesus was buried, Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wayahudi wakajua yote imefanya nini?
The Jews know Imekwisha.
Yote imefanya nini? Yote imefanya nini? Wakasema sasa mambo ya Yesu haipo tena.
They said that the story of Jesus is no longer there.
Mimi napenda wamama sana.
I love women so much.
Walienda kwa kaburi ya Yesu wakaanza kulialia,
They went to the grave of Jesus Christ and start crying.
Wakasema Masihi, Masihi.
They start shouting, Messiah, Mercy.
Hata angalia wakati alikuwa anabeba msalaba, wamama ndio walikuwa wanamfuata.
Well, look, the time Jesus was carrying the cross.
Wapendwa, wamama ni umuhimu ndani ya kanisa.
The women are very important in the church.
Wamama ni muhimu ndani ya kanisa.
Women are very important in the church.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Maandiko yananiambia
The Bible tells me
Matthew 28
Mathayo 28.
Yesu Kristo
Jesus Christ
aliambia wanafunzi wake,
he told his disciples
mwana Adamu atakufa,
that the Son of God is going to die
anastahili kupata hayo mateso,
and he deserved to suffer.
lakini siku ya tatu
But on the third day, he's going to be risen again.
atafufuka. Na akaambia wanafunzi wake,
And he told the disciples, let us meet.
tukutania wapi? Tukutania wapi? Tukutania wapi? Tukutania wapi? Yes. Lucy. Alisema tukutania wapi? Ukiambiwa kwa mtihani, kwa sababu sisi wote tulikuwa wajinga.
When you were told in exam,
Umejua niliulizwa Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wangapi?
Yes.
Nikasema 24. Mwalimu akanichapa 12. Viboko 12 kwa sababu walikuwa 12, kwa hiyo alinichapa 12. Akaniambia taja wale ambao ni from 13 to 24. Aliponichapa nikataja wale 12. Akaniambia tuendelee. Sasa umemaliza wale 12. Tuendelee. Nikapata sina hesabu. Mpaka nasema Abraham, Musa.
Yes.
Akaniambia wacha ujinga.
Cha ujinga.
Yesu aliambia wanafunzi wake, tukutania wapi?
Galilaya.
Galilaya. Akasema hapo ndipo nitakapowapatia msaidizi.
And he said, that is the place that I'm going to give you a help.
Wayahudi wakajua kwamba Yesu mambo yake imekwisha.
The Jews know that Jesus,
Wakajua kwamba mtu tumemzika na amekufa imekwisha.
They said that Jesus was
Na wakaweka walinzi katika lile kaburi.
And they put a tight security The Bible tells me
Maandiko inaniambia malaika wa Bwana wakashuka, wakapingirisha lile jiwe lililokuwa limewekwa katika kaburi.
the malaika Amen.
Lilikuwa limewekwa katika mlango wa kaburi.
Yes.
Maandiko inaniambia ya kwamba Yesu Kristo akiwa amelala mahali pale, malaika akakuja asubuhi na mapema, akapingirisha lile jiwe.
The Bible says Jesus Christ when he was sleeping there, Yes. Yes.
Wayahudi wanajua mambo ya Yesu ilikwisha, lakini haikuwa imekwisha.
Yes. Yes.
Mungu alikuwa anangojea kufufua Yesu Kristo.
Yes.
Wakati malaika walipoingia, wakatoa lile jiwe, maandiko inaniambia wamama walienda pale, wakapata kaburi liko wazi.
Yes. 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 Yes.
Ndiposa nimekuambia ujumbe wa leo, vile watu wanadhania wewe utakuwa, sio vile Mungu amekupangia.
Yes. Yes. Yes.
Wayahudi walipanga Yesu imekwisha, kumbe mambo ilikuwa bado.
Yes. Yes.
Ambia jirani yako mambo bado.
Mambo bado.
Ambia jirani yako mambo bado.
Mambo bado.
Usalimie, mwambie mambo bado.
Mambo bado.
Vile watu wanakufikiria mabaya, vile watu wanafikiria kutenda maovu, sio vile Mungu anadhania wewe.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Mambo ikabadilika, mambo ikabadilika, mambo ikabadilika.
Things change. Things change. Things change.
Yesu akashinda mauti, akatoka ndani ya mauti, akafufuka, akakutana wanafunzi wake, akawaambia kwamba tukutanie kule nilikosema.
Jesus Came out of the dead. And he raised up again. And he met with his disciples. Told the disciples, Let's meet where I said.
Piga Bwana Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Nataka nikwambie,
I want to tell you,
kuna mambo ambayo unapitia machungu sana.
There's so many things that you are passing through it.
Ukielezea mtu anakuambia ni heri ukufe.
When you talk to somebody, he tell you that you either die.
Anakuambia shida ambayo unapitia kufa tu.
Tell that the situation you are passing through, just die.
Hata unatembea lakini anajua kwamba huyo ni next cough.
You are just walking, but when you move
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikuambia leo hii, vile majirani walifikiria juu yako, vile maadui walifikiria juu yako, vile waganga walifikiria juu yako, vile wachawi walifikiria juu yako.
I want to tell you today, the way your neighbor think about your life, the way they think about your life, the way your people tell about your life, the way witchcraft think about your life.
Nataka nikuambia leo hii, Mungu amebadilisha mchezo.
I want to tell you today, God has changed the time.
Mungu amebadilisha mchezo.
God has changed the game.
Mungu amebadilisha kalenda.
God has changed the calendar.
Mtu wa Mungu sema amen.
Shout amen.
Mtu wa Mungu sema amen.
Shout amen.
Ukiona mwingine don't respond, upige kofi, mwambie aende kulala.
Yes. Pige kama semi amen.
Kuna wanaume wasiwasi.
There is men who with doubts.
Mwanaume wasiwasi kwa wanafunzi wa Yesu Kristo alikuwa na
Yeah. The man who was
yeye hawezi kuamini. Anaitwa nani? Eh?
Yes.
Simon Peter, wewe ni missionary. Rudi darasani.
Yes. Go back to class.
Mwanaume ambaye alikuwa wasiwasi wanafunzi wa Yesu Kristo.
Wasiwasi.
Yeye amini.
Thomas.
Ah, hey, hey, hey.
And Thomas. Yeah.
Amesemaje?
Thomas.
Ambia jirani yako.
Tell your neighbor.
Kama wewe umesikia, ambia jirani yako.
If you have heard, tell your neighbor.
Haya, tuseme kwa sauti, ni nani?
Thomas.
Thomas. Wakamwambia Yesu Kristo amefufuka.
They told Thomas, Jesus Christ has risen up, and the angel have told us to go where he has said.
Na malaika ametuambia tuende kule alisema. Thomas alitoka mbio.
Thomas, yet lembiro.
Natumai alikuwa amekuja kunyasa kwake kumefika hapo.
Yeah, the trouser was very big.
Yaani sio skirt, lakini Thomas alikuwa ameshikilia.
It wasn't skirt, but was trouser.
Ndio.
And he was touching like a skirt.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaenda akaingia pale akaangalia.
And he went there and looked.
Akakagua.
And he kaguad.
Akarudi mbio.
He came back.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema ni ukweli.
And he said it's true.
Na wakati alipokutana na Yesu,
The time he met with Jesus,
Yesu amemtokezea mbele yake.
Jesus came over him.
Yesu akamwambia Thomas,
And Jesus told Thomas.
akamwambia siamini wewe.
Thomas said, I doubt.
Vile ulienda kwenu ukaambia umeokoka, wewe ni mhubiri, walikwambiaje?
Yes.
Hatuamini wewe ungali na ukora.
Amen.
Hadi kuna Thomas kwenu.
There are so many Thomas here.
Hata babu yako, baba yako mwenyewe alikwambia siamini.
Even your father cannot tell you that I don't believe.
Lakini kuna watu mahali hapo wataenda nyumbani mwaka huu, wazazi na watu wa kwao wataamini wameokoka.
But there are people here and they're going home. There are people are going to believe that they have saved.
Watu wazuri.
Amen.
Watu kwa ploti yako na wapi yangu unaenda kanisani umeokoka, wanasema kwamba wewe unaleta udaku, mnasema udaku.
Your neighbor, they say, yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo Mungu atawafanya waweze kuamini umeokoka, na wewe ni mhubiri, na wewe unamshinda shetani.
But today Jesus is going to make you so that they can believe that you are saved, that you are a preacher, a conqueror.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Thomas akamwambia Yesu,
Thomas told Jesus,
mimi lazima nione.
I have to see.
Kiwa pale msalabani
When you were at that cross,
niliona nyundo ikiwekelea inchi 6.
I saw a hammer with the inchi.
Hebu nionyeshe.
Let me see.
Yesu akamwambia Tomaso, mimi ndiye.
Yes, told Thomas, I
Angalia mikono zangu.
see my hands.
Yaani Yesu Kristo anaonyesha Tomaso mikono.
Jesus showed Thomas his hands.
Wewe simama. Simama Bwana.
Wait.
Sasa simama hapo. Nataka kufanya kama Tomaso.
Yes.
Yesu anaambia Tomaso, mimi ndiye.
Yes.
Angalia mikono zangu.
Look my hands.
Tomaso pia amini.
Thomas will not believe.
Shika shika wewe.
They just touched, touched, and they look the way you look to your wife.
Na uangalie vile unaangalia kitu kama. Akaambia Yesu,
And he told Jesus,
wewe waligongwa hapa hivi.
wait, at your leg.
Akasema nasadiki.
And he
Wewe ndiye Yesu. Leo watu wataamini Yesu ndiye Yesu.
the people are going to believe Jesus is Jesus.
Kwa kufufuka kwake Yesu watu wanafufuliwa.
Yes.
Kwa kufufuka kwake Yesu watu wanakombolewa.
The reason of Jesus, people are going to be conquered.
Kufufuka kwake Yesu Kristo ni ushindi kwa ajili ya Wakristo.
Yes. Yes.
Nataka niseme siku ya leo, wale watu walikuwa wanadhania umekufa, oh, umefufuka tena.
Yes. Yes. Yes.
Walidhani biashara zako zimekufa, zinafufuliwa tena.
Yes. Yes.
Walidhani umekufa kiroho, wataona Roho Mungu akifanya kazi ndani mwako.
Yes. Yes.
Walisema kwamba wewe unajifanya umeokoka, kumbe kujifanya kwako ni kuinuliwa.
Yes. Yes.
Kuna watu wanaenda kuinuliwa mahali hapa, kuna watu wanaenda kuinuliwa mahali hapa.
Amen. Amen.
Leo ikiwa siku ya kombokombo, ni siku ya kuadhimisha kifo Yesu Kristo na ufufuo wake siku ya leo.
Yes. Yes. Yes.
Nataka ninene na mtu mahali hapa, yule ambaye anaumia ndani ya moyo wake, yule ambaye ndoa yake na yumba yumba, yule ambaye wazazi wamemtenga, yule ambaye wazazi wamekata tamaa, siku ya leo kuna kufufuliwa.
Yes. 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 Amen.
Siku ya leo kuna maisha mapya ndani ya Yesu, kuna maisha mapya.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Wewe ambaye ulitaka kufungua biashara, umeweka vitu katika nyumba yako, unaona ya kwamba nitaanzia wapi?
Yes. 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 Yes.
Nataka nikuambie leo Hii kuna kufufuliwa tena, kuna kufufuliwa tena, kuna kufufuliwa tena.
Yes.
Yale magonjwa yako yeye inaisha leo, maana malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akapingirisha lile jiwe.
Yes. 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 Yes.
Hayo yale unayopitia inatolewa, inatolewa, inatolewa.
Yes. Yes. Yes.
Roho ya ufukara inakutoka, roho ya kataliwa inakutoka, roho ya madharau inatoka. Waliokudharau, waliokudharau, waambie hivi, waelezee, tukutanie Galilaya, tukutanie Galilaya, tukutanie Galilaya, Galilaya, tutapokea nguvu mpya.
Amen.
Salimia mwenzako,
Greet your neighbor.
mwambie Galilaya ni mwanzo mpya,
Tell him that Galilee is a new beginning.
mahali ambapo watu hawakupata.
Where it's a place where people could not get.
Yesu akaahidi wanafunzi wake
And Jesus promised his disciples
pale Kalvari,
that there Calvary,
nitawawachia msaidizi
I am going to leave you a helper,
ambaye ni Roho Mtakatifu.
who is the Holy Spirit.
Nataka niseme na mtu leo hii, kuna mtu katika hili kanisa anapokea kipawa.
I want to talk to somebody today. There's somebody here is going to receive the Holy Spirit.
Kuna mtu hapa atapokea kipawa cha interpretation.
There's somebody here is going to receive the spirit of interpretation.
Kuna mtu mahali hapa atapokea kipawa cha unabii.
There's somebody here is going to receive the spirit of prophet.
Kuna mtu mahali hapa atapokea kipawa cha intercessor.
There's somebody here is going to receive the spirit of intercessor.
Na kile Mungu alichokipanda,
That thing that Jesus has,
hata milango ya kuzimu haitatikisa.
nothing that will hinder it.
Najua umepitia changamoto, huenda umeenda kwa makanisa kadha wa kadha,
I know you have passed through temptation. You have passed through, you have going through several churches, but you have come to another.
lakini umefika kwa kanisa lingine ambalo liko tofauti. Tunaamini Mwenyezi Mungu na anaokoa.
We believe in Jesus and He is a savior.
Kwa hiyo kama uko mahali hapa siku ya leo, imani yako wacha kuyumbisha,
If you are here today and you are, don't doubt your faith.
simama imara
Just stand upright and God is going to raise you to another level.
na Mungu anaenda kuinua kiwango kingine. Na watu hapa wamepigwa vita,
There are so many here people have been,
hata na watu wa nyumba yao,
yes,
hata na madugu zao,
even your brother,
kwa sababu ulioa mke ambao walikuwa wanataka usioe.
because you are married to a family that you do not want to marry.
Nataka uamini nami siku ya leo, mwanzo mpya umeanza.
I want to believe you today. A new beginning you have started.
Simama kwa miguu zako,
Just stand up.
niwekee beats ya worship. Vile mlikuwa mnaimba. Nataka tuabudu kwa dakika moja.
Want to walk
And then tunaenda kwa kipindi kingine.
and we go to another.
Inua mikono zako.
Just raise up your hands.
Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe tu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe. Unastahili wewe.
Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuabudiwa.
Oh God.
Unastahili
Umetamalaki,
unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili
Kuna kama wewe
unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili
Hakuna kama wewe
unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe.
Nataka uamini ndani ya moyo wako. Shika kifua chako
Just touch your chest.
na mkono mmoja uinue juu.
And raise up another one.
Inua mkono wako mmoja juu.
Just raise up your hand.
Baba, katika jina lako nasema ni asante.
Asante Yesu.
Ninakuinua na ninakuabudu.
Oh yes.
Wewe ujidhihirishe ndani ya maisha ya watu wako.
Ndio Bwana.
Wacha Bwana siku ya leo wanapoadhimisha mfalme kufufuka kwako, uwainue na uwape vipawa vya Roho Mtakatifu.
Yes. Ndio Bwana.
Mbele yetu kuna meza ya Bwana.
Ndio Yesu.
Mungu wa majeshi, tenda mapenzi yako, ukatende muujiza wako katika jina lako Yesu, nami nataka kuomba.
Tenda Bwana. Tenda Yesu. Amen. Asante.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri sana. Nimekata kwa sababu kuna kipindi cha maombi. Asante sana mkalimani, piga makofi mazuri sana.
Amen.
Tunaweza keti chini. Salamia mwenzako, mwambie yote inawezekana.
Yote inawezekana.
Ningependa ya kwamba songesha hii hapa.